Siwezi kuziacha hizi takwimu. Hizi takwimu. Hizi takwimu siwezi kuziacha. Wenye mpira wao hizi CAF wametoa hizi takwimu. Hizi takwimu sio zangu mimi. Mimi nimefanya kwenda tu kuprint takwimu za CAF. Katika timu zote katika ardhi ya Tanzania, timu bora wamesema ni Yanga Africa. Yanga ndio timu imeongoza kupiga pasi nyingi kuliko timu yoyote mashindano ya CAF Champions League msimu uliopita. Walipiga pasi trilioni 61. Pasi sikiliza, hizi ni takwimu. Ngoja kwanza.
Bana, jamani, tafadhali, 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 tafadhali. Tafadhali sana. Tafadhali sana jamani. Mimi ndiyo kiongozi wa mkutano huu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja, ngoja kwanza. Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Tafadhali naomba hapa paheshimiwe. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali naomba jamani, ulinzi, ulinzi, security. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali sana. Tafadhali naomba heshima itumike. Jamani, mkutano huu umevamiwa na watu wa upande wa pili, ndugu zetu kutoka Simba. Sasa basi, cha kwanza tu mimi niwaambie kwamba kila mtu atapata nafasi haki sawa. Tumeanzia hapa upande wa Yanga na hali kadhalika tutakuja kwenu nyinyi huko Simba mpate kuzungumza ya kwenu. Hakuna haja ya jazba. Ndugu yangu, endelea.
Nitalipa, nitalipa, nitalipa. Haki ya Mungu nitalipa. Nitalipa. Nitalipa, nyie mnapendelea. Nyie mnapendelea nyie.
Tushawaachia Jumamosi, tuna kazi nao.
Alafu dogo anapenda kuchukulia poa sana. Alafu wewe ticha, usichukulie unatuweza. Nisikilize, usichukulie unatuweza. Nakwambiaje, usichukulie unatuweza.
Bana, jamani, jamani, tulieni tafadhali. Huu mkutano wa kwenu ulifanywa vizuri na ukaenda vizuri, basi acheni na wenzenu wamalize shughuli yao. Mzalamu, Miraji, rudini mkamalizie jambo lenu jamani.
Wewe ticha, haijaisha hii.
Tafadhali sana, tunaendelea.
Wewe ticha, haijaisha hii.
Wa kwenu ulifanywa vizuri, sasa na wenzenu wacheni wafanye jambo lao wamalize.
Nakwambiaje, haijaisha hii. Oya, hii haijaisha. Hii mpaka kwenye boti tunaishi. Hii haijaisha. Watu unaona kwa sababu hapa kuna mama. Hapa si kuna mama. Sikiliza mdogo wangu. Ugomvi tunaenda kumaliza kipindi mama hayupo. Hapa si kuna mama unatamba mdogo wangu. Si ndio unaona macho ya watu? Si ndio? Tunaenda kumalizana kwenye boti. Nakwambiaje tunamalizana kwenye boti.
Miraji, mpaka nenda kaburini wewe nenda ugomvi hautaisha leo.
Basi Miraji,
Achana nao.
Hautaisha leo ugomvi.
Kindoki, shida ni nini Kindoki?
Nyie mnapendelewa.
Kindoki.
Mnapendelewa. Mimi napigwa katika ardhi za Dr.
Kindoki, shida ni nini? Mbona ghafla sana eh?
Samia Suluhu Hassan. Mimi napigwa nyumbani.
Tupo kwenye ardhi ya mama.
Niko nyumbani. Ardhi ya mama napigwa nyumbani.
Tumefanya
Na nyie mnapendelea watu, nyie watu gani? Haki ya Mungu nakuapia. Hii bado.
achana nao.
Kindoki.
Achana nao.
Kindoki.
Achana nao. Achana nao.
Kindoki, shida ni nini lakini Kindoki?
Sisi tumekuja kwenye shughuli ya mama. Sawa? Mama ametualika, ana shughuli yake huku tarehe 17 mwezi wa 8. Kwa hiyo tumeenda kufanya press yetu. Umeelewa? Wakati tunazungumza na wanayanga wenzetu kueleza jinsi namna ambavyo tunakwenda kushinda kwenye hiyo mechi ambayo tumeandaliwa tarehe 17, lakini kueleza mafanikio ya Yanga. Umeelewa? Sasa katika yale mafanikio wenzetu wamewauma. Si umeelewa? Sasa wao walivyoumia ndio imetokea kwamba wameanzisha vurugu.
Lakini Kindoki, sehemu hii ni sehemu ambayo ni sehemu takatifu, tunaweza kusema hivyo. Ni sehemu ambayo anatokea kiongozi wa nchi Rais Samia. Hii issue mnapokuja hivi kuleta vurugu kama hii, yani picha ni nini hasa?
Sasa hii vurugu hii inaisha tarehe 17. Tuna mechi nao hawa ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tarehe 17 kazi wanayo.
Punguza hasira sasa. Punguza hasira mwalimu.
Mimi sio kupigwa huku. Mimi sio kupigwa. Haki ya Mungu hii kesi nampeleka mpaka kwa Dr.
Punguza hasira.
Samia Suluhu. Tushafika katika ardhi ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan Kizimkazi. Hii ndio Yanga Sports Club. Tutaenda kuwamanua, tutaenda kuwachagaza, tutawafanya kila aina baya. Sisi ndio Yanga Sports Club.
Huyu anaongea kile ambacho anachokiona mdomoni mwake, lakini wanajua kama mwaka jana msimu ulioisha tuliwakosa chupu chupu moja moja na goli lao la mkokonokwa lile mvamie mvamie ruka kichwa umfunge hiyo, lakini sisi tulipiga goli zuri kabisa. Tumekuja kwenye ardhi ya Mama Samia, Mama Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, mama asio na baya, mama anayofanya miradi yote inaendelea, lakini mama anayonogesha soka letu. Watu wa mpira sasa hivi wanajua jinsi gani mama anavyosapoti hiyo. Mimi nafika huyu hatoki huku, hatoki.
Sikiliza, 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 sikiliza kwanza. Wewe Mzalamu, mimi naamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, timu yake pendwa ni sisi, ndio maana tualika Ikulu baada ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho, akatualika Ikulu kuja kula. Na leo tukishinda mechi ya tarehe 17 tutaenda katika kasri ya Mama Kizimkazi, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Sina ninachobisha kwa hilo unalolisema. Siku zote mtoto wa mwisho lazima apewe kipaumbele. Mtoto wa mwisho atapewa kipaumbele. Mimi nishayafanya mengi.
Mtoka bwana. Acha huko. Acha bwana.
Utoki, utoki, utoki.
Tulia bwana, acha na wewe. Acha na tulia. Huku wewe. Huku. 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 Huku wewe. Huku Zanzibar.